Sasa usiwe dereva dereva, uwe dereva unayojua chombo chako. Na hii gari hapa linaumwa, ili gari linahitaji nini? Sasa wewe unapiga tu, likifa ina maana umepunguza ajira ya mtu. Mwenye mali atakwambia msubiri kwanza tununue lingine au tulipeleke service au nini. Ina maana unakaa benchi hapo. Hamna mtu atakulipa wewe bila kufanya kazi. Ni vizuri kuhakikisha tunapopewa hii mitambo kuioperate, lakini vile tunapopewa magari makubwa kuendesha, tuhakikishe tuna afya ya akili. Tusichanganye madeni na matatizo yetu binafsi katika kuendesha nini? Kuendesha gari au mtambo. Tutapata madhara makubwa sana. Tujitulize akili, tenganisha. Hata sisi watu tunatenganisha, sisi polisi. Ukitoka huku umekunja uso, ukifika nyumbani unakuwa mpole. Yaani umefika kwenye himaya nyingine. Ni vizuri kuhakikisha tunapopewa hii mitambo kuioperate, lakini vile tunapopewa magari makubwa kuendesha, tuhakikishe tuna afya ya akili. Tusichanganye madeni na matatizo yetu binafsi katika kuendesha nini? Kuendesha gari au mtambo. Tutapata madhara makubwa sana.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo madereva wa magari makubwa pamoja na maopereta wa mitambo mizito, kwa sababu bila madereva makini na maopereta makini wa mitambo, sekta hii ya usafirishaji na uzalishaji katika migodi pamoja na bandari na maeneo mengine mbalimbali haitakuwa salama. Kwa hiyo chuo chetu kikiwa kimeshirikiana na wadau mbalimbali, kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kwa kila mara ili kuwajengea uwezo, kwa sababu tunafahamu magari haya makubwa pamoja na mitambo imekuwa ikisababisha ajali mbalimbali za barabarani, lakini pia hii inasaidia wale wamiliki wa hivi vyombo kwamba vyombo vyao vianze kutunzwa vizuri, kwa sababu madereva waliofanya training wanakuwa wanajua jinsi ya kuvitunza mitambo hii. Na ajali za mitambo pia zikitokea, kuna kuwaga hakuna mtu anayepona, kwa sababu zinakuwa ni ajali mbaya sana. Kwa hiyo kwa kuwepo na madereva makini, wamiliki wanakuwa wanafaidika katika uzalishaji, kunakuwa hakuna shutdown za mara kwa mara za mitambo hii, lakini pamoja na magari, kwa hiyo kazi inafanyika kwa muda uliopangwa.
Napenda kuishukuru kampuni yetu kwa kutuweza kutukubalia kuja kupata mafunzo katika hiki chuo cha IET. Ni kweli kwa awamu ya kwanza tulikuwa tunatumia mitambo, hatukuweza kupata ujuzi zaidi. Ila sasa hivi tumekuja kupata mafunzo hapa kwenye hiki chuo cha IET, tumepata kuelewa matumizi sahihi ya mitambo yetu, jinsi gani ya kuweza kuoperate, na tunawashukuru na tunazidi kuwaomba zaidi makampuni mengine waweze kuwaleta watu wao katika chuo hiki cha IET waweze kupata elimu ambayo tumepata sisi hapa.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukiendesha mitambo na sisi wengine kama viongozi wa kampuni, kama mimi ambaye ni meneja wa machimbo, tukiwaelekeza watu kazi na vitu vingi tumekuwa hatuvijui vizuri. Kwa hiyo tumepata ujuzi wa kutosha, tumepata mafundisho na maelekezo kutoka kwa wataalamu wazuri. Tumekuwa na muda mrefu hapa zaidi ya wiki 3 tukiendelea na mafunzo, na leo tunahitimisha. Tumefanya mitihani ya ndani na tumefikia leo kufanya mitihani ya serikali ambayo yote imekuwa vizuri. Mambo mengi tuliyojifunza ni ya usalama hasa na uendeshaji salama wa mitambo. Tumejifunza utengenezaji na tumejifunza pia ile checkups, tunahitaji checkups, yes, kucheki mitambo, namna ya kucheki na ukaguzi wa mitambo. Itatusaidia kwa vijana. Mmoja mmoja nimekuwa nikiwauliza tukiwa darasani, wanapotoka wanasema inasaidia sana, watajua namna ya kuweza kutunza mitambo yetu, watajua namna ya kuweza kuendesha mitambo kwa usalama ili tuweze kupata ufanisi na uzuri wa mitambo kadiri inavyotakiwa kuzalisha.